Naam, mwingine anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mie nina mama mtu mzima na ni mgonjwa na fahamu zake ni tabu, hata kumsaidia kuoga, kumsaidia kukoga ni tabu, mpaka nimnyanyue na anavaa pembas. Nilikuwa nauliza kuhusu sala itakuwaje? Itakuwaje? Jawabu ni kwamba sala anasali atakavyoweza. Mtu mgonjwa anasali anavyoweza. Ikiwa anaweza kusali kwa kusimama na kurukuu na kusujudu atasali, hawezi atasali anavyoweza. Kama kwa kukaa kitako hawezi, atasali kwa kulala anavyoweza tu. Kama hawezi ataashiria tu kwa kichwa zile rukuu na sujudu zile, atalala, alafu atakuwa anaashiria tu kwa kichwa katika kurukuu na kusujudu. Mfahamiane, na atasoma ile sala yote kamili kama anaweza. Amradi hawezi, inakwenda mpaka inakuwa mwisho tena, basi hawezi, atapiga takbira tano katika kila sala. Basi ni hivyo. Kwa hivyo ataangalia uwezo wake, na mtu kama huyo basi ni vyema achanganye sala, adhuhuri achanganye na alasiri na magharibi achanganye na isha, pasi na kupunguza rakaa ikiwa si msafiri. Madamu yuko nyumbani kwake, basi asipunguze rakaa. Kwa hivyo ni hivyo. Na masala ya udhu, utamsafisha pale mwanzo anapotaka kusali, utamtia udhu kila kitu, halafu tena baada ya hapo tena haya, hata ikiwa atatokwa na kitu haina kitu inshallah, kwa sababu hiyo ndio hali yake. Hii ni hali maalum yani. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.